Ndio na example ya biskuti nitakula hapa kwa. Ndio naona iko sana tujue sababu tuko kwa. Parce que nzuri kama tunaambia vitu vya kuitaita yaende. Mama unaona na ukasema pale Kutanganyika ulikuta mtu yuko na mwamvuli na meza pale Tanganyika anapana dawa, usineglige mama, unasikia? Ndio mafunzo tuko nayo hapa kwa siku ya leo. Na ile mai ya nkemaki mama, usikuwa ile mai inaleta maza, mnasikia mafundisho hapana. Mtoto wangu alikufundisha nini watu wa kusifana? Hii ndio tutakuwa namjibia. Mama ukiacha Tanganyika wanakutilia dawa kwa Tanganyika. Kama tutakuwa mai mama baichemshe, ichemke sana.
Afya.
Sema tu.
Afya. Afya. Afya.
Wakitema shauri yao, wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao. Mungu wangu, acha kwa nifule zile nguo zishakuwa kuchafu sana eh. Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao. Wape wape vidonge vyao, Sheri.
Mama Ndigula.
Baba, hata kwa nanda kwa kwa hii mie kwa Karibu.
Naona madame. Naona kimwili kinakuwa na kizito kweli.
Ni hasara mama, sasa vya kusema karibu papa.
Vipi mama?
Na hapa kwetu kwa hii viti.
Ewa.
Chiko chetu kala tu hata chini.
Tutavumilia, tutavumilia, tutavumilia. Lakini mama Ndigula.
Abe papa.
Ewa, mimi nachoka sana.
Njo vile.
Maana vraiment, mimi nachoka sana. Habari kwanza ya huko.
Huku uko bien make tunamshukuru Mungu na nafurahi sana gisi unafika.
Batoto
Batoto wote biko bien?
bo kameme sunaona mimi safari ilipitikana sawa, lakini niko najisikia sasa vile roho inaendaenda mbio. Ungesaidia kwa makunywa.
Maya kunywa usijali tu, mimi niko hapa juu yako bwanangu.
Nisaidie sheri wangu très souple vraiment vrupe. Na watoto hapa hivi kabisa, mbona habiko? Biko wapi? We! Hapa watoto biko wapi?
Mai bwanangu.
Asante, asante sheri wangu. Hapa watoto biko wapi?
Biko tu biko kwa jirani pale biko acheza.
Ah, sawa.
Ndio.
Mai gani?
Si mai ya nani ya robine.
Maro bine ile kwa tosha harufu hivi.
Ndio.
Hivi uko sawa? Kamata kwa kombe yako. Kamata. Kamata kombe yako. Hivi wakati gani ulianza nitayarishia mai ya bomba mu mwangu? Eh? Ulianza kama mamlaka gani na unajipatia wewe mwanamke mwenyewe? Mimi naona sasa natafuta nipanda kwa mandevu yangu hivi. Eh? Mai ya bomba mimi nilishaka kwambia mai inanikomalisha mimi. Ninatete wewe bujinga yako ya zaidi unakenta mai ya bomba hii wewe. Mimi nakwambia hivi. Ikuwe ya kwanza na ya mwisho kusikia ulinitayarishia mai ya bomba, uje mai na ulinitilia mudao. Uko nasikia?
Ndio.
Umu ni mwangu, umu ni mwangu mie. Eh?
Sawa.
Sio tu, ona jinsi na mwili yako mimi naosia upungufu inakuwa mwe. Nyanguzi wewe. Kama kwa vile mimi nakwambia hivi.
Odi odi.
Karibu mzee.
Karibu karibu.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Mnaamka sawa?
Ndio mzee.
Baba ni sawa baba.
Ah, salama kidogo mzee wangu.
Ndio. Mimi nilikuwa niko napita tu nasikia mko natumbukiana wewe na bibi yako mzee.
Siki kijingi changu kiduru, kichuma.
Alifa nini mzee?
Usikioni hivi kini kisabuni kina tamu msafi. Mzee, mie depo nizaliwe mimi nakunywa kangu mai ya gani?
Ndio.
Mai ya natete.
Ndio.
Mimi nakwambia hiyo mai ya natete na mke makeni mai inakuwa inanijenga afya. Mke nakuwa nafanya nikikunywa mai nikiinao najisikia kabisa niko walezi. Mimi nakukutanisha na mnyumba mai natoka voyage kameme. Nakutanisha na nipatia mai ya bomba. Iko na maarufu moya hivi siwi tofauti mzee wangu.
Mimi kinaweza kusaidia mzee wangu na hiyo Bibi yako iko na sheria.
Eh?
Bibi yako iko na sheria. Juu ya nini? Chona mie niko mtu wa relais communautaire. Niko mtu wa relais communautaire mu centre de santé ya hapa Mshimbaki. Nasikia mzee? Sisi tulifundishiwa na shirika wanaita Oxfam.
Niko nakufuata.
Tunafundishiwa kuhusu afya.
Nini?
Kuhusu afya.
Shirika ya nini?
Oxfam ndio ilitufundisha sie watu wa relais communautaire juu tusensibiliser watu. Ukamate mkemake ndio ukunywe yenye haiko traité. Mzee, unaweza kufa, unahatarisha maisha yako bure bure. Maji yoyote yale mbele mwanadamu kutumia inabidi itiliwe dawa. Bandugu, haiko vile. Haiko vile. Wenda hata kutanganika. Mapiste za madawa siku inakuwa kule mzee wangu. Donc inakatazwa kutumia maji yasiyokuwa dawa. Na kama hutatia dawa, tokotesha yale maji yapate moto. Panda 30 minutes iko tokota. Unasikia mzee? Jinsi unatumkia bibi yako vraiment, unasikia vile una mtusi tu.
Ah, maana yake ndio ilikuwa mapatano yenu ile.
Ah, haiko mapatano, niko nakwambia ndio wewe. Niko nakwambia ndio wewe mzee.
Wewe utaniambia mie wewe. Utaniambia mie wewe tena kwangu. Ama nilikuwa nakia mfuata mwanamke yangu juu na kama hii siku siko hapa.
Ah, hapana, si watu wa relais, si watu wa relais tuko vile mzee, hapana mzee.
Eh? Mimi nakwambia hivi, vile vyako rele sijui nini sijui nini, nakwambia hivi.
Ndio mzee.
Iko ya kwanza na ya mwisho kuonekana kwa kiwanja yangu.
Lakini
Iko ya kwanza na nasikia. Na siku mimi namkutanisha kwa huyu namchoma huyu. Uko unanipata?
basi mzee, okay.
Toka kwangu.
Sawa, nashukuru mzee, lakini niko na kulinda afya mzee, niko na kulinda ndio afya.
Mimi nakwambia toka kwangu mzee. Wewe nilindia afya ninaisha kuna miaka ngapi? Miaka katoka sasa hivi.
Basi nashukuru mzee, nashukuru.
Nakulumiza mzee. Uko na tosha mjinga wako. Tosha mjinga wako pale. Ndio ndevu zako hizi. Eh? Ndio mjinga wako ulikuwa unafanya hapa kwenye mimi nilikuwa siko hapa.
Hapana bwana wangu, mimi sikuwaki vile.
Mimi we ira muasira sita tena shinda hapa na mimi naenda mwanzuki. Iko akileta vitu ya kusema seme oh mai ya bomba, mai ya mai gani? Na kwa maana niko nakunywa na tete na mke make. Tufutufu pumbafu nyama pori. Mimi naenda kwanza mambo kalinga noro.
Sawa. Ete mai hapa Mshimbaki. Ukishota tu kipigia mikeke wala ndagala make supu na kwa kilo sikia tu. Hata usiweki tomate, mafuta nini, weka tu ile mai tutasikia raha. Yeah? Ni kweli bwana, unaenda ngambo yako.
Nguko nasikia lalio huku.
Eh,
Bako wanasema vya kifalme.
kweli baba.
Mai iko mubaraka hivi. Sikia huku au sikia Kifransa?
Nasikiaka baba.
Bana nasikia sikia ro lo lo mi juu. Usikia. Ni mai ya usifame wanasema mabomba mubaraka wanaweka.
Bako nasema hivi. Eh, za mingi tena sana.
Mtoto yuko wapi?
Yeye iko kushamba.
Yuko kushambre. Mwite kwanza kuyo huku. Wane mwana shina mwana ona twila.
Mwasiti!
Mwite akuye, moshite wanatangotwa oh no. Moshite.
Mwasiti! Mwasiti.
Wewe ulichota mai ya bomba leo.
Eh, siwezi kosa baba ile kabisa.
Ile ya kutakata niletee kwanza kikombe moja nikunywe hapa.
Jambo papa.
Jambo mama uko eh.
Kwa papa.
Wewe ulikuwa wapi? Moshite wane.
Nilikuwa nalala.
Ulikuwa unalala hadi saa hii.
Ndiyo. Eh.
Tena mkusomaka. Kule kwenu kulinda mkusoma.
Hatukusomaka kulinda make tulibakiaka tu maformasio za kusifame tu.
Hii ndio mai, sikia karufu kake kabie.
Eh, papa.
Mai hii mai imetuma na tunda tunda hii.
Papa kwa sema ya dawa.
Mai ya dawa iko hemo vya kusema.
Eh, papa nisalika kukwambia papa.
Niambie mtoto wangu, niambie.
Jana kwa masomo. Batu ya kusifame bakafika kule.
Balifika kule kulinda.
Papa niko kwambia siko kwa basi.
No, ni mwana tuna kuja ulinda sasa meno linda. Nilijua watu wakisema watafika kule. Balifika eko.
Balifika kule. Bakana tuambia kutufundisha sasa. Wala kani pumba ikwe ya usafi na mfuniko.
Huo unasikia mtoto kisi iko nasema.
Niko nakufuata.
Ndio wale ambao kule kwa masomo yao kulinda na watu wakusifahamu.
Ndio
Ndio.
Huo kama ngoja ngatange wewe mtenda huo.
Eh, nikuchanganya wewe.
Sema mama twende.
hiyo tata. Bakasema bido ikwe na busho.
Bido.
Sasa ile maya robine sasa tunaishota, tunatia modawa ndani.
Dawa.
Kama tukutia dawa tunaitokotesha.
Kumoto.
Ehe. Inatokota sasa vile maya bugali. Unapakiza mpido ile vile ukikunywa kula.
Etata sotuka kenge ndemele maki misol.
Bibi tata.
Nakwana byane.
Sasa vile tukitokotesha unatia mpido pale unaweza kunywa mzuri. Mpaka tuambia
Uwo unafuata mtoto bien. Kule kulinda kwenye bako banasoma ndio bakusema balifika. Omochanga vivyo.
Ni mochanga tatu.
Kulinda ndio papa.
Kulinda. Mama ngo linda linda kila etu.
Papa tena na kutanga na maya kutanganika. Kule kusha kwa kutia dawa.
Kutanganyika hii Tanganyika.
Ipopo ya jua.
Si nena kila olole mangu mke wangu ndio ananiambia habari ya bien pale. Mama ulibaona kule.
Bashakuwa ba mingi sana maparapluie na mabumba za madawa zinaala sana.
Ne sina tangu mabala alonge kabisa.
Kule.
Kulisha kwa kusifame.
Ndio basha natia dawa kule mumai. Maki haiko tena kushota vimai unapeleka tu pru hadi kunyumba.
Sawa.
Unakutia kwa dawa.
Mama mwashike wewe ulishapika ka kitu kadogo.
Kisha ndio unaenda nayo kunyumba.
Nishatayarisha baba.
Leta kwanza nikule na shibolo sabenge naone nse. Mwaya tunanawa sasa hii masiku.
Maya mtiririko wala
Kama bomba. Kuya huko ninawishe. Tuone mtoto gete balifundishwa kulinda. Kulinda, linda, linda.
Kulinda papa.
Linda watoto. Ndio inaitwa.
Ndio papa.
Linda. Unasema hivi eh? Linda watoto. Ndio nikwambia usomee kule. Mimi nilijua wakisomea watafikaka kule tu.
Hawezi kosa papa.
Tunakuwa tunaweka mai kumoto inatokoteka. Inatokoteka inabeba choo. Papa ni sola matema matewa. Wakifahamu watatuletea mingi vya bia kabisa humu mubaraka yetu.
Papa ukimaliza kunawa unafaa sasa hivi.
Tunaomba Mungu sasa.
Hapana kuomba papa.
Sio kuomba Mungu. Ndio nini sasa hivi?
Make unatia mikono hivi juu mai yote ya kumikono kutana shuka huku. Sio kisi yangu kwa shuka sio.
Yaani uchafu yote inashuka.
Ehe, uchafu tena shuka, mai yote makucha vinashuka huku. Sasa tunakula na kwa tubi.
Kobola maji waliko. Na luluzuku wa alanga na wana byane. Gwa. Mai ya kujifahamu ulienda kuchota robine.
Hata
Njoo lipika nayo. Mama mama mnapikia na mai ya robine.
ndio vile.
Msikie chakula yangu iko butamu huko. Mai ya robine.
Mzee bana petit.
Merci, karibu.
Ikala tu mama, ikala.
Karibu, karibu tukale.
Nashukuru baba, ikala. Nashukuru mimi nilikuwa napita kidogo.
Ulikuwa unapita.
Vraiment nitasema na
Tokea huko papa, tokea huko, naogopa lupango yako hii. Unasema ulikuwa unapita.
Tunapana mafundisho kupitia shirika Oxfam kuhusu afya.
Ukipale.
Ndio mzee. Na gisi mimi naona gisi mko natumia chakula hapa vraiment mnafanana kuwa wasafi. Donc hakuna beneza sema yote ningesema nakuta deja mnavitimiza mzee wangu. Nawashukuru tena tena bon appétit sana.
Hiyo ulisema wewe ndio uko mtu wa nini tena? Nilisahau ile jina yenyewe ulisema sasa hivi hapa.
Mimi niko mtu wa relais communautaire mu centre de santé hapa Mshibaki.
Mmoja mnatuletea vitu vya bien.
Ndio.
Huyu mtoto yangu yuko anasema kulinda. Kule kwa balifika.
Vous étudiez ici hapa, vous étudiez.
Oui.
Merci, courage.
Manake ni Faransa ni chanzo mimi lakini mtoto wangu yuko kulinda.
Sawa sana watu.
Ba usifame balifika kule. Unasema kumshimbaje?
Ndio mzee.
Ngoja na mimi naenda yako basi baniandike kule.
Merci, merci.
Watoto wangu wanakunywa maji ya robine ya bien.
Vraiment, vraiment.
Sasa mama washite.
Mwasiti, umalize kukula utoe masani.
Abe mama.
Mimi naenda kwa kureunion wa mama, si unajua leo watatutembelea na wale watu wa Oxfam.
Leo mama.
Sawa mama.
Kule kwako mtamu. Ambao kweli. Oh, waka huku. Nashiba. Maya kusifami. Hapana. Make maya robinet. Watia modawa, pikisha chakula. Hapana. Maka huu makuku depo mama anaanza kupika na leo iko difera kabisa. Ndio siko butamu trop.
Amjambo, amjambo, jambo jambo jambo. Okay, jambo mzee, jambo watoto.
Monsieur, vraiment, mina en tout cas siwezi hata kusikia vile kabisa hivi. Eh? Monsieur. Kabisa hivi. Angalia, kwa sababu kuna kanyaga mavi, angalia, angalia. Eh? Angalia. Eh bwana, monsieur, il faut komala. Vraiment il faut komala. Mimi hadi kabisa mimi siwezi tika.
Watuma.
Unasema?
Unatumiwa.
Mimi sikutumiwa, mimi ndo kazi yangu. Mimi niko mtu wa afya, unasikia? Mimi niko mtu wa afya. Kazi yangu ni kukwambia wewe, kukuhamasisha wewe kuwa naacha hali kama na hizi, kwa sababu hivi huku unaua watu bila kujua. Unaua watu bila kujua.
Ndio starehe ya kwanza mdunia.
Akukwake starehe ya kuniambia kutanganika. Bandugu na kwaka ile. Akukwake starehe ya kuniambia kutanganika huko kwake.
Eske batoto hii mkaka ya maili hapo ya nani ya miso ya Serengi na hii mamkeka ya filima ya mshona turoe hapa ya burebure ya kuchoroza. Nikose nyamba kutanganyika mzuri, nikose nyamba. Ni nyambe ni si nyambe? Eh? Ni nyambe ni si nyambe? Si unasikia si ni nyambe.
Unasikia? Huku nasikia. Anyambe asinyambe. Vraiment il faut comment ushakuwa mtu mzima. Inabidi kuzikamata mu responsabilité yako mshere. Unasikia?
Aba kupigaka.
Angalia, sikia nikwambie. Unaponyamba hivi, mawimbi ya Tanganyika ikikuya, inakamata imaji inaingiza Mtanganyika. Ilifuangalia idadi ya watu hapa Baraka, ba mingi wanatumisha Tanganyika. Unasikia? Sote atasuta mai bila kutilia dawa. Anakuwa obligé apigishe ile maji, akunywe ile maji. Unaathirisa watu. Wende kusepese kule. Ukute kisi watu wanaharibika kule. CTC inayalisha watu sana. Jua mgonjwa kualisha. Sasa wewe mtu saa wewe utoke kunyumba na mavi yako, wewe ndio kutanganika. Mwanshira iko la mzuri.
Eske kwa kupita gra unakama ushe poteza wakati. Eske batu washajenga wese ngapi Baraka? Eh? Batu washajenga mawese Baraka. Bashajenga.
Hapana.
Bashajenga mawese. Ase bashajenga mawese watu.
Na kama unalomba wewe na kuima, chimbula kasimu basi. Chimbula simu, niambia pale funika. Nasikia mshere. Ifo komala, ifo komala. Vraiment ifo komala.
Abana, sikia, usinipoteze. Naenda kwa kwani wakaenda kufuta bangi, isha nipita juu na nipoteza wakati.
Donc uko wende basi ufute, wende.
Nataenda kufuta bangi. Na kwa nilikuwa nishafuta bangi gra.
Wende bwana, wende kule. Bwana anasema wende. Bwana.
Ningekucheza.
Bwana. Angalia naweza kuita polisi sasa hivi. Naweza kuita polisi sasa hivi.
Babangu ni polisi.
Sawa, wende basi.
Nakwambia.
Nasema wende bwana, wende. Ala.
Nakwambia.
Wewe mtu mzima kabisa unaweza hata kujikomalisha kabisa wewe.
Gra. Gra. Kwa nalipia starehe. Ona. Tofi nakwambia. Ingine siku.
Je?
Ingine siku.
Muone mtu sawa kabisa, angalia miaka hali ya mzuri.
Ingine siku uzoe.
Haiko hali ya mzuri, muache kabisa. Juu hivi huku unaua watu bila kujua. Unaua watu bila wewe kujua. Muache zile hali za kutanganika. Lakini gani kabisa hii? Ala, qu'est-ce qu'il y a au fond de ta maison? Si?
Kitishi. Ya.
Mbele.
Iya ya.
Mbele mama.
Iya ya.
Mbele.
Iya ya.
Mbele mama. Iya, mbele.
Iya ya.
Mama hapo mbwe, mama hapo.
Ave bwanangu.
Mimi nakuona kwa mubiele mama. Mubiele mama.
Eh. Niko jifunza bentena tena upondaji.
Mimi nakwambia zipondaje zenu.
Eh.
Ah ah. Mshazipenda sana. Mimi nakwambia mariage yetu yote tulifanyaka muwewa.
Au shangazi.
Tungifanyaka angani watu wangekufa sana.
Ingekuwa hatari. Hey, mie moya.
Hapo mbwe kwa wapi?
Hapo mbwe biko tu hapa pa karibu.
Ah. Jirika.
Bote biko hapo karibu.
Kameme suna kama nilikuwa nalamukia huko yulu kwenda angalia kile kisiki nikakutanisha nguvu ilikuwa kimbia, ndio nikasema kipolo lilala.
Eh. Eh, kama kawaida yetu.
Ungita watoto tu tukulie moja. Hapo mbwe.
Eh.
Hapo mbwe. We. We Jirika we. Jirika. Jirika we.
Mtoto wangu.
Ona bunene yako vile.
Mwikale, mwikale baba, mwikale pale.
We ikala we. Napata kukula hii.
Ona kisi kinakuwaka sasa.
Wewe uko unataka na kwa mwanaume. Huyu atakupanda kwa kichwa.
Si papa mimi ulisemaka nianze deka juu na
Nishakwambia bwana vunja chukuchuku we. Mama Bumbwe.
Abe baba.
Unaka mimi kingaenda nenda kukazi. Ungenitengenezea kwanza hiyo chakula nichangie na watoto hapa. Junior. Kama kawaida yako.
Ndiyo baba.
Baba, vidudu viko vya yeah, baba. Baba tengeneza.
Ndio bila kushinda. Unasema nini?
Vidudu viko vya mingi hapa.
Mimi nakwambia kidudu na kisanya c'est normal. Na kwa mzungu kisanya iko. Duma bitu sa vile
Na mimi nilienda nitenda hivyo kwanza yule yangu vyura we nilienda roho jana.
Mavirwa. Sa why niko na kwa petit na tega ndio mimi nakupendaga vile. Achana na masomo petit. Unge nani?
Ukisoma uko duru.
Unasema nini madame? Umai ya kunao.
Ah, mimi shangu nawa sile sana nilikoga asubuhi nilinawa tena ninayo kumikono.
Na mimi nilinangu jana na nini?
Acha kwanza nipitishe basi mimi hapa. Ewa, mimi niko na wewe kukazi.
Tukule sasa.
Nilikuwa niko nawazia kama hii chakula na kutengeneza chachacha.
Mama najua chunga sana viporo.
Hii mie ni kawaida yangu kuchunga vipolwa. Nikivitupa mtakula wapi?
Kisanya unaacha.
Ndio niko na
Mukule, mukule bwana.
Hapa.
dada kwa na vota papa. Vota kwa vyakula.
Wewe kudeka huko mwanaume wewe. Hey. Niko nakwambia na huku kwa nakula mzuri. Hapa uko naangusha chakula. Chakula kwa naangusha wewe na yako inatoka.
Sasa na we bile vyura vyoliweka kumshito ukachoma, mbona vinalungula sana?
Kwani nilichomaje tu juu.
Na vikulia njala tu lakini vinalungula.
Papa kwa niambia sema niko na deka, yeye sasa anaanza deka hivyo sasa.
Njoo vyake anakwasa mtoto huyu.
Au mandevu.
Na ile manywele nakwasa mizizi ya bangi ushajikausha pale kula hapa tushibe.
Mama Pumbwe.
Abe.
Maraba chakula na nikoroga. Jana ulitia munini maraba?
Si vile vile sisi tunapiga tuna ile mai yetu ya nani pale anatete.
Baba shavuta baba.
Papa na na visaja vya kumanguo.
Acha kwa.
Yes. Yeah.
Baba yenu anagonjwa, mwache kwa mizavi.
Komba, komba.
Mama
Nisaidie kwanza maya kunywa.
Komba, komba.
mama bembeleza papa.
Yeah.
Mpatie ile mai yenye alinawa pale ya kunywa.
Komba, komba.
Maya.
Yeah.
Mama bembeleza papa.
Komba.
Mdekeze sa mtoto papa anadeka papa.
Yeah. Yeah.
Ishi Mungu wangu.
Ninanuka.
Papa kuna risha.
Ishi.
Papa na nyamba.
Yeah.
Mama peleka papa kwa mfumo.
Nini mwei? Eh? Amoni kama baba yenu ni mgonjwa.
Ish. Peleka kwa
Tumpeleke kwa mfumo, amoni kani ya kumpeleka kwa hospitali. Ona hii karo yenye kwa natoa mai ya mchele, tumpeleke kwa mfumo kwa kazi gani?
Ish. Ai. Mama peleka papa kwa mfumo.
Mama yenu tumpeleke kwa hospitali mweye.
Baba kwa repa.
Mtoke, mtoke nje, mtoke nje kule tufanye kazi yetu. Di.
Hey, c'est choléra. Il est colérique.
Mais quand même anafika nyumba.
Vraiment. Est-ce que waleta mtu hapa zero? Habakuleta kitu hapa.
Mais quand même trop tard. Yeah. Trop tard. Banakawia naye.
Il est déjà mouru. Il est mort.
Karibia ndani kwanza. Msigusa, msigusa.
Abakosha kimaiti. Huyu hospitali. Kuko bagole pale. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Munga vraiment Mungu tuprotéger, mtoke, mtoke. Ade. Ade. Bapate magongo, bapate magongo. Bon, mwangalia kisi mtawaka maita, akakaliiti. Akakamfagio kana kufa madiare. Muko naambiliwa kila siku juu ya usafi amusikii. Niko tuleta maproblème ya kumahopitali. Eh? Mafamilia gani hizi? Amu mnasikia. Kama kama ikawa mtosha mnaleta fujo. Toa siaka kama mvindikawa peleka kule. Iko na nuka. Beba kule. Kazi yako nini hapa? Beba kule. Mungu anayoko mapita mshaka wa maiti deja. Kupatia tu baganga masharti za bure. Ha? Kweli mtu anaara depuis ile saa yote maleta mtu ashakufa. Na sema kwa wakonseye, mnabakia mnatoa mawazo. Bana kwa mentena kwa wanapita manyumba kila siku, bana wapatia message, mimi hamusikii. Ha? Mama tuchokeshe. Ha? Okay.
Mkono, tupige mikono, tupige mikono wandugu wapenzi.
Ye mazingira yetu, maji ye mazingira yetu, choo mazingira yetu, choo mazingira yetu, kwa wote.
Afya Kwa hiyo.